Warsha ya siku 4 ya mafunzo ya usalama viwanjani iliyoandaliwa na shirikisho la CAF imekamilika hii leo, huku wale walionufaika na mafunzo hayo wakitakiwa kuyatilia maanani na kuyaleta hatua itakayochangia kuimarika kwa usalama kabla ya mechi na wakati wa michuano.
Siku 3 wale waliohudhuria mafunzo walipokea vyeti kuashiria kuhitimu kwao katika nyadhifa zao za kusimamia usalama katika vilabu vyao mbalimbali.
Over the years that most of the leagues have people occupying the position of security officers, but what has been lacking is that they do not have the capacity in terms of the know-how to be able to understand what needs to be done. And this was why we came up with the CAF Safe Stadium Initiative.
Mafunzo haya ya CAF kwa maafisa wa usalama hapa nchini yanatarajiwa kuifaa Kenya wakati itakapokuwa mwenyeji wa mashindano ya soka kwa wachezaji wanaoshiriki ligi za nyumbani ya CHAN pamoja na mataifa ya Uganda na Tanzania mwaka ujao.
To upgrade what we saw called stewards into a different level. And after today, now they're being called safety and security officers. So we no longer call them stewards because now they're on a whole new level. So they've been taught how to handle funds. And one of the key takeaways that I was given a brief on is that when you're handling funds, you do not handle them at your final mile. You handle them before they get to the final mile.
Waliohudhuria mafunzo hayo walielezea jinsi yatakavyowafaa.
We have been equipped with the knowledge on how to manage these crowds. Trust you me, we are going to have zero instances of crowds being unruly because we now know how to manage our crowds. We know now to operate with them.
It has really, really helped us. Anyone who came day one up to date, we have crossed the course. We have different thinking now, different planning, and we are going to implement things differently.
Kenya ni taifa la 10 kwa mwenyeji wa warsha hiyo inayokusudiwa na CAF kuimarisha usalama wakati wa mechi viwanjani. Mafunzo hayo yanatarajiwa kufanyika nchini Tanzania juma lijalo.